Sisemi kwamba watumishi ni matapeli, lakini matapeli wanaweza kujifanya watumishi wa Mungu pia.
Sawa sawa. Bana, watumishi sio matapeli, ila matapeli wanaweza kujifanya watumishi wa Mungu pia.
Ndio.
Tuendelee.
Ndio. Kwa hiyo matapeli hubuni njia mbalimbali namna wanavyoweza kujipatia fedha. Kwa hiyo tapeli anaweza akajifanya yeye ni mtumishi wa Mungu, na kwa sababu eneo hilo pia linaonekana ni eneo lenye fursa kwamba ana uwezo wa kupata fedha, anaweza kulimudu kwa maana ya kudanganya watu na kutengeneza mazingira ya kujifanya amefanikisha kitu kwa njia ya Mungu, lakini kumbe ni kwa njia ya udanganyifu.
Kwa nini vitu hivi vya maadili inatokea sasa watumishi wa Mungu ambao wanaaminika, vitu gani ambavyo vinapelekea mpaka kukengeuka, wanasema hivyo, kupotea katika maadili?
Labda nianze kwa kusema msingi wa mtu kuitwa mtumishi wa Mungu. Sio kila mtu anaweza kuitwa mtumishi wa Mungu, lakini kuna msingi wa mtu kuitwa mtumishi wa Mungu. Unaposoma, na nitajenga kidogo maongezi yangu katika maneno ya Mungu ili na msikilizaji wetu aweze kunielewa.
Amina.
Unaposoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 11, maneno ya Mungu yanasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Aliyetoa sio mwajiri, kwa maana bosi mwanadamu. Aliyetoa ni Mungu. Mungu ndiye hutoa huduma. Mungu ndiye hutoa watumishi. Kwa hiyo chanzo cha mtumishi yoyote ni Mungu. Na Mungu, mtumishi aliyetolewa na Mungu ni mtumishi mnyenyekevu, ni mtumishi ambaye yuko tayari kusikia na kujirudi. Lakini tuna watumishi ambao sio matoleo ya Mungu, yaani sio Mungu aliyewatoa. Ni watumishi ambao wamejiingiza kwenye kazi ya kumtumikia Mungu wakiwa na lengo la faida zao. Sio kusudi lao sio kumtumikia Mungu. Kusudi lao ni kutumikia vitu. Kusudi lao ni kupata vitu. Kusudi lao ni maslahi ya tumbo. Lakini watumishi ambao Mungu amewatoa ni watumishi au watumishi ambao Mungu amewaita ni watumishi ambao wako makini kwa ajili ya Mungu, wako tayari kwa ajili ya Mungu, ni wanyenyekevu, wako tayari kumtii na kumwelewa Mungu na kuwa tayari kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema. Hata watu wanaposimama kuwaonya, wako tayari kusikiliza na kujirudi. Lakini mtumishi ambaye yuko kwa ajili ya maslahi yake ni mtumishi ambaye hawezi kusikia la yeyote. Ni mtumishi ambaye hawezi kuonyeka. Ni mtumishi ambaye hawezi kujirudi. Kwa nini? Kwa sababu yuko pale kwa ajili ya maslahi yake. Ni sawa na mchezaji uwanjani. Ameingia uwanjani lakini anakuambia mimi nitacheza ninavyotaka mimi. Hapana. Unapoingia uwanjani huwezi kucheza unavyotaka wewe. Lazima ucheze kulingana na sheria zinavyokutaka ufanye. Na ndio maana uwanjani kunakuwa na referee. Na ndio maana uwanjani kunakuwa na wachezaji wengine ambao wanacheza kama wewe.
Timu pinzani.
Yeah, ni timu pinzani ambayo na yenyewe lazima icheze kwa utaratibu. Uwanjani kusingekuwa na utaratibu, naamini watu wangevunjana sana miguu. Naamini watu wangeuana, lakini utaratibu unatusaidia kuweka usalama.
Sawa. Sasa mtumishi, mimi nilichokuwa nakiangazia, labda kama nimenukuu vibaya, umezungumza hapo pengine matumbo yao ndio ambayo yanapelekea pengine hilo ulisema hapo, maslahi binafsi na kujali matumbo ndio yanapelekea watumishi wa Mungu kutoka katika maadili na njia sahihi ya Mungu pekee tu hivyo, ama kuna mengine zaidi ambayo yanafanya mpaka watumishi hawa watoke katika maadili?
Sasa tunapozungumzia sasa maadili, tunapozungumzia maadili sasa tunamzungumzia mtumishi wa Mungu ambaye ametoka katika maadili. Unajua chanzo cha kukosa maadili ni kukosa malezi. Mtumishi yoyote ambaye amekosa malezi ni mtumishi ambaye hawezi kuwa na maadili. Sasa labda nizungumze kidogo kwa mifano. Tunapomwangalia chokola, tunapomwangalia mtoto wa mitaani, nani alaumiwe kwa ajili ya mtoto wa mitaani? Nani alaumiwe kwa ajili ya mtumishi aliyekosa malezi? Sasa nizungumze mambo matatu. Jambo la kwanza ni mtumishi mwenyewe. Yawezekana Mtumishi mwenyewe amekataa kulelewa, ameondoka katika malezi na kudhani ya kwamba anaweza kumtumikia Mungu kwa akili zake na ufahamu wake. Na inafika mahali anapoanza utumishi, kwa kuwa ana maadili, akulelewa vizuri, na kwa kuwa ametoka kabla ya wakati, mambo anayoyafanya katika huduma ni vituko, ni mambo ya ajabu ajabu. Lakini jambo jingine ni jamii, niseme ile jamii ya Kikristo, ile jamii yenyewe ya Kikristo yawezekana pia kuna tatizo la kutokuwa na misingi ya namna ambavyo inaweza ikawasaidia watumishi. Watumishi wengi wameingia kwenye huduma bila kusaidiwa, bila kuongozwa, bila kupewa mielekezo. Kwa nini? Kwa sababu jamii ya Kikristo imeshindwa kuweka misingi mizuri ya namna inavyoweza kuwalea watumishi na kuwapeleka kwenye huduma. Lakini nani mwingine alaumiwa watatu? Ni wazazi sasa, walezi. Walezi, unajua chanzo pia cha machokolaa au chanzo cha watoto wa mitaani wakati mwingine kinaanzia kwenye ngazi ya familia.
Kule ambapo tulianza awali sasa.
Magomvi. Magomvi yale ya familia, baba kugombana na mama, mama kugombana na baba, inawapelekea watoto kukimbia, kuiacha familia, kwenda mtaani. Kwa nini? Kwa sababu familia haina amani. Na kitu kikubwa ambacho kinaligharimu kanisa leo, kina wagharimu watumishi leo, magomvi kati ya kanisa na kanisa, magomvi kati ya mtumishi na mtumishi, magomvi kati ya dhehebu na dhehebu, inawapelekea sasa kuzaliwa hapo watu wengi ambao wanakosa maadili, wanaingia kwenye utumishi wakiwa hawana maadili, kwa sababu familia hakuna amani, hakuna amani kwenye familia.
Mtumishi. Okay. Okay, sawa. Msikilizaji, utakuwa umeelewa hapo vitu vitatu ambavyo pengine vinapelekea, na kiachilia mbali moja ambalo mimi nilipata kule wakati anazungumza mtumishi wa Mungu. Tuko naye Pastor Moses Lutembeka kutoka kanisa la Gospel Power Community Church GPCC, tukaweza kuzungumza naye. Sasa mtumishi wa Mungu, natamani kufahamu pengine kwa upande wenu ninyi kama GPCC na wewe pia, kwa sababu tuko nawe hapa, unafikiri ipi njia sahihi hasa ya kuwarekebisha hao watumishi wa Mungu kwa baadhi yao lakini?
Ndio, ndio. Ndiyo, mimi kwa maoni yangu napenda kusema kwamba hakuna mtoto asiye na baba. Hakuna mtoto asiye na baba. Na watumishi hawa ambao wako leo wametoka mahali fulani, wametoka kwa wazazi fulani wa kiroho. Sasa wale wazazi wana jukumu la kuwasaidia hao watumishi. Ndugu mtangazaji, niseme unapokuwa na watoto unakuwa na ujasiri wa kuwasaidia kwa sababu ni watoto wako, kwa sababu unatamani wawe na hatima nzuri.
Ndio.
Wakati mwingine utawasaidia, mtoto anaweza akaona njia unayoitumia ni kama njia ya ukatili hivi, kwamba unamwadhibu, kwamba unamfinya, unamfokea. Anaweza akaona ni njia ya ukatili, lakini wewe kama mzazi unajua ni njia sahihi inaweza kumpeleka kwenye hatima.
Kwenye mafanikio yake mwenyewe.
Na mtoto huyo asipoonywa, asiposaidiwa na mzazi, wakati mwingine anapoharibika anasema sikusaidiwa, baba yangu hakunisaidia, alinilea kimayai, alinilea. Lakini njia nyingine, maneno ya Mungu yanatufundisha katika kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 na ule mstari wa 11, anasema ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni upya mtu kama huyo.
Ndio.
Sasa nani ambaye anaweza kumsaidia mtumishi au kumrejesha mtumishi?
Kumrejeza upya.
Ni yule mtu wa rohoni.
Okay.
Mtu wa rohoni ni mtu wa namna gani? Mtu wa rohoni ni yule mtu anayemjua Mungu, ni yule mtu ambaye anayajua maelekezo na maagizo ya Mungu, ndiye anayeweza kumsaidia yule aliyepotoka.
Okay.
Mtu wa rohoni ni mtu anayejua misingi, anayejua mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini? Unajua, tunapojiita watumishi, hatui watumishi kutumikia makusudi yetu, tunakuwa watumishi kutumikia makusudi ya Mungu. Sasa mtumishi anapopotoka, mtumishi anapokosa maadili, yule ambaye anayajua makusudi na mapenzi ya Mungu ya wito anatakiwa kumsaidia.
Anapaswa kuhusika. Okay, sawa.
Ndio.
Haya, msikilizaji, umesikia ni kundi gani hasa ambalo linaweza likamsaidia huko ili mambo yakae vizuri zaidi. Na mtumishi wa Mungu, awali mapema kabisa wakati tunaanza hapa katika mafundisho, sasa tukigusia ndoa, malezi, Na ukagusa hapo kuhusiana na hawa manabii feki, katumia neno pia masuala mazima ya wengine wadanganyifu. Lakini tunatambuaje sasa kwamba niko na mtumishi ambaye ama kwa hakika ndiye ambaye anastahili kunifikisha katika maono mbalimbali, na huyu mwingine mimi nitamtambuaje? Lakini anasema sisi wanadamu kutambua ni vigumu.
Naomba nikazie hapo.
Ndio.
Kwa msemo wake yeye mwenyewe, nakazia hapo.
Unachapia.
Alisema kwamba hata mfanyakazi wa benki hafundishi kuijua noti bandia kwa kufundishwa bandia, bali afundishwe kuijua vyema ile ambayo ni original.
Sasa ile ambayo original. Sasa mnatufundishaje hapo?
Sasa labda hapo.
Ya kujua msingi wa kweli ya Ukristo au mahali ambako Mkristo anaweza akaijua kweli ya Mungu au akajua kile nitumie ambacho nasema, akajua hiki ni fake, hiki ni original.
Kujua. Bwana huyu mtumishi mimi atanifikisha mahala.
Yeah, huyu hata ni, yeah, ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Sasa unajua tuna changamoto leo. Tuna kizazi leo kinachoshughulika na vitu vinavyoonekana kwa haraka kuliko vile ambavyo havionekani kwa haraka. Na unajua kuna vitu mimi kuna vitu naviita pipi. Unajua hata ule pipi kiasi gani huwezi kushiba. Pipi inabaki kuwa pipi tu. Ni kiburudisho cha nini? Ni kiburudisho cha mdomo, ni kiburudisho cha ulimi, ni kiburudisho cha kinywa.
Okay.
Huwezi kula pipi ukasema umeshiba. Sasa kuna vitu katika Ukristo vimepewa kipaumbele kuliko vitu vya msingi, au kuna vitu ambavyo sio vya msingi vimepewa kipaumbele kuliko vitu vya msingi, na vilivyopewa kipaumbele zaidi ni pipi.
Sasa hapo sijakuelewa mtumishi.
Aha. Sasa nachozungumza zaidi sana, miujiza. Miujiza ni pipi. Miujiza ni sawa na pipi. Watu leo wamefuata miujiza, wamedanganyika kwa miujiza.
Okay.
Lakini miujiza ni pipi ambayo iko tu kuleta utamu kwenye kinywa, lakini kitu kinachoweza kumsaidia mtu, kinachoweza kumsaidia mwanadamu ni neno la Mungu. Maneno ya Mungu yanatufundisha vizuri. Yesu anazungumza katika kile kitabu cha Yohana, anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Nguvu ya kufunguliwa ni kweli ya Mungu.
Ila watu wangu wanaangamia kwa kukosa.
Kwa kukosa maarifa, ni kweli.
Sasa hayo maarifa mnawapatia ninyi?
Aha. Sasa watu hawataki maarifa, watu wanataka pipi.
Watu hawataki maarifa, wanadamu wanataka pipi, miujiza ile ya kawaida.
Pipi yenyewe ndio hiyo miujiza, na pipi zenyewe ndio hizo miujiza.
Na
Ndio.
Sawa. Karibu kwa ajili ya maombi mtumishi.
Tuombe.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu, hujawahi kushindwa. Ni Mungu uliye na makusudi hata kabla ya ulimwengu huu kuumbwa. Uliumba ukiwa na makusudi, uliwaweka watu ndani yake ukiwa na makusudi. Na ninaomba kwa jina lako takatifu la Yesu Kristo, makusudi yako yakapate kutimia kwa kila mwanadamu, kwa kila mtu. Badilisha maisha, badilisha mioyo, fungua ufahamu, wape neema ya kukujua na kukupokea. Lakini ninaomba ukaibariki Kiss FM. Ninaomba pia ukalibariki taifa letu la Tanzania, rais na viongozi wote wa taifa hili, kwa jina lako takatifu, amen.
Amen.